Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani. Kwanza nimshukuru Mungu kwa kunifikisha leo Jumapili. Ni mzima wa afya, tumeonana, nawapenda. Napenda kumshukuru Mungu mwaka huu mwezi wa 4 nimefungua biashara yangu mwenyewe. Ni saruni na nguo za mtumba. Haikuwa rahisi sana. Unajua mwaka mzima unakaa nyumbani tu, hamna 100, hamna 200, unajua zile. Lakini bado nilikuwa nakuja kanisani napata nauli. Yaani hata sijui Mungu alikuwa anafanya nini. Dada alikuwa anakutana mtu mmoja mmoja tarehe 1 nakumbuka mwezi wa 6. Nilikuwa na majambo yangu matatu hapa. Nimekuja nayo. Kwanza cha kwanza nimekuja nayo kwa sababu ya mamangu kwanza. Kuhusu masuala ya imani, sio makanisa yetu haya. Nimekuja na masuala ya mchumba. Nimekuja na masuala ya biashara yangu. Maana nimetoka nimefungua biashara, yani changamoto zinakuwa nyingi. Mteja anaweza kaja mmoja akaosha, hiyo hiyo 3,000 ndio ikaisha siku nzima. Nikaja hapa. Nikasema sasa Mungu naomba basi hata katika hivi vitatu basi hata kimoja basi jamani. Nionane tena dadi nimwambie, aniambie, maana changamoto zinakuwa nyingi. Sasa nimekuja hapa, nimefika kwenye kuonana na dadi. Dadi ananiambia mama kwenye maombi tu. Sasa dadi, hivi anajua ninachopitia kweli huyu jamani? Mpaka hapa nilipo, mpaka anakuja. Yaani nimetoka nyumbani saa 12. Nafika hapa sawa ndio nimepata namba kidogo ya katikati. Anajua ninachopitia kweli. Akaniambia kwenye maombi, aenda kukaa sijakaa. Nikamwambia basi sawa, haina shida. Kweli nimekaa hapo nje, nimekutana na aposto. Akaniombea. Lakini sasa toka ameniombea sijawahi kudondoka. Yaani habari za kudondoka mimi hamnaga hapa. Ndio mchungaji aombe hapa lakini hamna. Lakini siku hiyo kidogo zilikuwepo. Mbili mbili zile zilikuwepo. Kama dakika 45 hivi pale. Nimepiga mbilinge zangu. Nikamwambia kwa dadi hapa ndo kasema ndo yameisha sasa. Masuala ya mchumba, biashara na mamangu eti. Nikamwambia basi sawa, haina shida. Nikarudi nikakaa. Sasa naenda tena naona kusema nini? Akati mwambie nenda kwenye maombi. Basi nikawa nimetoka nimekaa, imefika saa 11 nikaenda nyumbani. Toka nimerudi hapo ninafungua biashara yangu pale tu ofisini tuko wawili. Ila mimi masuala ya mitindo mitindo, yani kichwani unaweza ukaja nikakutolea mtindo lakini mwenyewe kusuka sijui. Mamangu siku moja akaja akaniambia, "Agi, kuna mtu anajua kusuka kweli?" Nikamwambia basi mama niletee. Sasa ile mtu kila mara ukimwambia hivi mara kaingilia ukatoka. Nikisikia nikaja Jumapili kanisani. Nikamwambia Mungu, kama umemweka aje ofisini kwangu mlete kwa neema yako. Basi Jumapili nilivyokuja kanisani nikaomba hivyo, nikarudi Jumatatu akaa amekuja kweli. Kuja ikawa changamoto sasa. Kuja anakuja saa 7. Mwenye ofisi abidi tu nijishushe nifungue mapema. Ile ule anakuja saa 7. Lakini kutoka hapa Jumatatu, Jumanne nikaanza kuona mkono wa Mungu kiukweli. Naweza nikaja nikafungua ofisini. Mimi nilikuwa na flash pale. Sasa pale ofisini kwangu kidogo, mwingine Muislamu, mimi Mkristo. Kwa hiyo nikiwa mimi mwenyewe na nyimbo zangu za kuabudu hivyo. Jumatano namshukuru Mungu kwa mara ya kwanza. Yaani nilimshangaa Mungu sana. Kuanzia asubuhi mpaka jioni, hivi nilivyosimama hapa ndio nilikuwa nimesimama hivyo hivyo ofisini kwangu. Sijapumzika mpaka saa 4 jioni. Nakumbuka Mungu alichonifanyia.
Kwa mara ya kwanza ofisini kwangu nakuja kuingiza 60,000. Yaani sijui nisemeje. Hapo nikawa nimerudi nyumbani, nikamwambia Mungu asante. Kuna vitu vingi, kuna mambo mengi yametokea. Mwaka mmoja nyuma sina kazi, lakini Mungu bado umefanya. Sasa nilivyorudi nyumbani nikasema sasa Mungu, kama wewe basi ndio umekuwa ni wa kwangu tu peke yangu, naomba uonekane. Wapendwa, sijui nisemeje. Alhamisi nimeamka asubuhi. Simu ya kwanza ndio nilikuwa nataka niongee na dadi sasa kuhusu huyo mtu. Simu ya kwanza ya kwake. Nikamwambia sasa leo hapa. Sasa nimwambia dadi, sasa sijaongea naye lakini eh?
Agnes, Agnes mtu gani? Huyo wa saluni au? Yupi sasa?
Kwenye mahusiano. Akanipigia. Akaniambia Agi, bwana kuanzia leo mimi na wewe basi.
Haleluya. Anajibu maombi, piga makofi kwa ajili ya Bwana.
Haikuwa rahisi hivyo, lakini nilipokea nikamwambia sawa. Haina shida. Haya sawa. Haya. Tukawa tumemaliza hivyo. Sasa toka ameondoka, naingia ofisini kwa kila siku 30,000 kwangu kawaida. Nikisema kawaida mnanielewa, lakini kawaida. Yaani niwe sijafungua labda nimechelewa kidogo. Agi mbona ufungui? Bwana si mimi nataka nisuke. Huyu mwingine mimi nataka nioshe au nitakuja baadaye hivyo. Lakini nimekuja kumuona Mungu sana ukimwamini, ukimtumainia yeye. Yaani ukimwambia leo mimi sijala bwana, tunafanya mpaka saa hizi hapa. Mtu anaweza kaja kutoka kwa Agi, umekula? Nga sijala. Kachukua chakula pale mdogo wangu utakulipia. Yaani ndo maisha ambayo sasa hivi simtegemei mtu kumpigia simu, kaka sijala. Sasa na shida hata 5,000 tu. Utanipa leo? Ah, sina. Sasa hivi nikisema tu leo sina hela, yaani hapa naingia ofisini sina hela. Tunakula hapa na hela kuweka kwenye kibubu lazima iwepo. Mungu tumeelewana?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu. Agnes, maombi yalijibiwa, baraka zote.
Yani amejibiwa sana, yani amejibiwa hapa hamna mahusiano. Si mnanielewa? Yaani hamna mahusiano. Sasa hivi simu yangu mtu akipiga mamangu, babangu, imeisha hiyo.
Amen.
Kwa hiyo namshukuru Mungu. Yaani labda niseme kitu kanisa, wasichana, wavulana, tumtumaini sana Mungu. Kuna vitu unaomba wewe mwenyewe unasema yani kina hata kijibiwi. Lakini mimi nimeomba mwaka mzima na kama miezi mitatu hivi, nimekuja kujibiwa mwezi wa 4 mwaka huu. Sina kazi, kumbuka hapo. Lakini bado Mungu alifanya nini? Alijibu kwa wakati wake yeye, sio kwa wakati wangu mimi. Kwa wakati wake. Kuna nyimbo moja sijajua aliimba nani, lakini anasema Bwana nimerudi tena, Yesu nakushukuru, wengine sijui ila mimi Bwana nimejua umenitendea.
Amen. Asante sana Agnes. Ongeza makofi ya utukufu kwa ajili ya Bwana.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.